Ikiwa tumeujua wakati, saa ya kuamka kutoka usingizini imewadia. Yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Siku za mwisho maarifa yataongezeka, na tunaishi katika majira haya ya siku za mwisho ya kanisa la mwisho, kanisa la Laodikia. Je, ni vuguvugu? Unasema umeokoka, lakini una tofauti na mpagani. Na wewe weka mikono yako juu kama mtu anayehitaji msaada. Utajuta mwanangu siku ile parapanda itakapokuwa imelia, alafu utasoma kwenye internet hivyo hivyo, taarifa zitakuja kwenye simu yako hivyo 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 hivyo, utapokea taarifa kwa WhatsApp hiyo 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 ulionayo. Kila mahali taarifa zitakuwa hizo. Watakatifu wameondoka, wale watu waliokuwa wamezama wanaonekana washamba, wanavaa mavazi ambayo yanaonekana wamepita na wakati, wameondolewa. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Hakutakuwa na nafasi ya pili, hakutakuwa na nafasi ya pili. Walioko kuzimu, walioko kwenye mateso, wanalia huko, wanapiga makelele, wanasema laiti angetoka mtu kuzimu huku akaenda akawaambia watu huko, wangetubu. Na sauti ya Mungu inasema wasikie sauti ya Kakobe kule anazungumza, wasikie sauti ya Kakobe kule anazungumza, wasikie sauti ya mtumishi wangu kule anazungumza. Lakini wewe unaisikia sauti hii, hutaki kuisikia, hutaki kuitii. Saa ya kuamka kutoka usingizini imewadia mwanamke. Saa ya kuamka kutoka usingizini imewadia mwanaume. Tunaweza tukawa tusiione kesho. Inawezekana tusimalize usiku wa leo. Parapanda inaweza kulia wakati wote. Ikilia ukiachwa, hakuna second chance, hakuna nafasi tena ya pili. Utalia mpaka machozi yatakauka. Huruma ya Mungu itakuwa imeondoka, rehema zake zitakuwa zimeondoka. Wakati wa kulia ni sasa, sio kesho. Wakati wa kurekebisha maisha yako ni sasa, sio kesho. Na wewe weka mikono yako juu, usiweke mikono kwa ustaarabu ustaarabu, weka mikono juu kabisa kama alama ya kuhitaji msaada. Yeye atakayenionea haya mimi na maneno yangu, mimi nami nitamwonea haya mtu huyo mbele za Baba yangu na malaika zake. Weka mikono yako juu kama alama ya kuhitaji msaada wa Mungu. Wakati tunaimba wimbo huu tena, nitwae hivi. Paza sauti yako katika kuimba. Damu yako nawe ulivyo niita Bwana Yesu naja. Imba tena kwa sauti.